Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona leo tumeamua kufanya ziara za dharura za kushitukiza kutembelea baadhi ya miradi ambayo tunaona kwa kweli utekelezaji wake umeenda unasuasua na muda ambapo miradi hii itakiwa ikamilike muda umepitiliza. Kwa hiyo tumeamua mimi pamoja na wenzangu tulioongozana tutembelee miradi hii bila kutoa taarifa yoyote. Na miradi hii mara ya mwisho ambapo tuliipitia tulitoa maelekezo kwamba wafanye kazi usiku na mchana kwa sababu miradi hii imechelewa na huduma wananchi vile vile wanachelewa kupata na inaongeza gharama kwa serikali. Lakini sio tu kuongeza gharama, vile vile inachelewesha serikali kupata mapato yake, kwa sababu katika miradi hii tunatarajia kwanza iweze kuondoa changamoto kwa wananchi, wananchi wapate huduma nzuri, lakini pili serikali iweze kupata mapato kupitia miradi hii. Tumeanza mradi wa soko la Kisutu. Tumefika pale, inasikitisha kwamba hali tuliyokuta ni hali ambayo hairidhishi, pamoja na maagizo ambayo niliwaelekeza mapema mara ya mwisho nilipotembea mradi ule, hakukuwa na mafundi wanaofanya kazi. Mafundi wote wameondoka, na hiyo inadhihirisha kwamba hawafanyi kazi masaa 24, wakati muda ambao tuliwapa wa ziada unaisha tarehe 30 mwezi huu wa 10. Katika hali yoyote ile, hatutarajii miujiza itakayofanya mradi ule uweze kukamilika na kukabidhiwa ndani ya muda tuliowaagiza. Lakini vile vile mradi mwingine ambao tumeutembelea ni mradi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Hali kadhalika machinjio hii ilikuwa ikamilike mapema, lakini muda umepita na wameongezewa muda. Tumefika pale vile vile hatukukuta mafundi wanaofanya kazi masaa wa shift ya usiku, na tuliouliza wasema walikuwepo, lakini ni ubabaishaji mtupu. Hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba kazi zilikuwa zinafanyika, na wale tulioongezea muda mpaka tarehe 15 mwezi huu wakabidhi mradi. Lakini vile vile walituhakikishia wakati tumepita mara ya mwisho kwamba wangeanza kufanya testing, majaribio ya kuchinja mbuzi. Nadhani ilikuwa ni iwe imefanyika mwezi mmoja uliopita, lakini tumefika pale hata mashine zile za kufanya majaribio ya kuchinja mbuzi hazijamalizwa kufungwa. Ni hali ambayo kwa kweli hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo miradi hii miwili ambayo ni ya Manispaa Ilala, ninatoa maagizo yafuatayo. Kwanza, wakandarasi wote wawili wa soko la Kisutu na machinjio ya Ilala, lazima halmashauri ya Ilala iweze kuwakata faini kulingana na mkataba. Muda umepita, kazi haziendi, hatuwezi kuvumilia hali hiyo. Kinachoendelea pale ni upuuzi mtupu. Kinachoendelea pale ni utapeli mtupu. Haiwezekani tuseme wafanye kazi masaa 24 na mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Wananchi wanachelewa kupata huduma, serikali inachelewa kupata mapato, gharama zinaongezeka. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba kwa mradi wa Kisutu mkandarasi akatwe penalty, apigwe faini kulingana na mkataba kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake kimkataba. Lakini pili, vile vile kwa mradi huo consultant naye aadhibiwe kwa kushindwa kusimamia mradi kama ambavyo tumeelekeza. Mkurugenzi wa Manispaa Ilala ambaye ndiye mshitiri wa miradi hiyo hasa wa Kisutu ule vile vile na Vingunguti achukue hatua hiyo haraka iwezekanavyo. Katibu tawala mkoa afuatilie na kunipa taarifa juu ya utekelezaji wake. Mamlaka zile ambazo ni sahihi, naamini ni mkurugenzi achukue hatua hizo. Lakini pili, yule mhandisi wetu wa manispaa anayetakiwa kusimamia miradi hiyo vile vile achukuliwe hatua za kinidhamu na mamlaka husika kwa kushindwa kusimamia na kutekeleza wajibu wake. Kazi ile kwa kweli imemshinda. Haiwezekani mpaka sie tupite pale Ndio tuone udhaifu ule. Ni kazi yake kuhakikisha kwamba miradi inafanyika kwa maelekezo ambayo tumetoa. Kwa hiyo mkandarasi achukuliwe hatua, consultant achukuliwe hatua, na mhandisi vile vile achukuliwe hatua za kinidhamu. Kadhalika kwa machinjio ya Vingunguti, mkandarasi achukuliwe hatua kwa mujibu wa mkataba, consultant achukuliwe hatua kwa mujibu wa mkataba, na msimamizi ambaye ni mfanyakazi wa manispaa ya Ilala, mhandisi, naye achukuliwe hatua za kinidhamu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Miradi hiyo yote miwili hairidhishi, na sisi hatuwezi kubali hata kidogo kuchezea pesa za wananchi, kodi za wananchi kwa ajili ya kutoa huduma, lakini hakuna kinachofanyika, ni ubabaishaji mtupu. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala namwagiza mkurugenzi waniletee mapendekezo yao jinsi gani miradi hiyo itakamilika wakati wameshachukua hatua ambazo nimewaagiza wazitekeleze haraka iwezekanavyo.